Wanahabari, kwanza kabisa jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja limekamata watu wanaojihusisha na wizi wa pikipiki. Kama ambavyo mnaweza kusikia kutoka katika vyanzo mbalimbali, kumekuwa na wizi wa pikipiki. Pikipiki hizi zinaibiwa hasa maeneo ya ibada, msikitini, wakati watu wanaposali. Aidha, wizi kama huo umekuwa ukijitokeza maeneo ya misibani, kipindi kile ambacho watu wameenda kuzika mazikoni, pikipiki zilizoegeshwa pale msibani zinaibwa, na wakati mwingine watu wamekuwa wakiibiwa wakati wanapokuwa wameegesha pikipiki zao kwenye sehemu za harusi, kwenye mikusanyiko ya harusi. Sasa hapa jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watu watatu ambao wanajihusisha na tabia hii ya wizi wa pikipiki sehemu mbalimbali za kisiwa chetu cha Zanzibar, ambao ni Idi Abdalla Kisumba mwenye umri wa miaka 20, huyu ni mkazi wa Kidimni. Wa pili anaitwa Rashid Abdalla Sadala, yeye ana umri wa miaka 19 na ni mkazi wa Kidimni pia. Watatu anaitwa Faki Kasim Hamis, ana umri wa miaka 19 pia ni mkazi wa Amani katika wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Unguja. Wa nne anaitwa Ahmed Amur Abdalla, ana miaka 24, yeye ni Mshirazi na ni mkazi wa Makunduchi katika wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Na kama nilivyosema, wezi hawa wamekuwa wakitumia fursa ya watu wanapokuwa kwenye maeneo nyeti kama nyumba za ibada, harusi na msibani. Pamoja na hawa watuhumiwa pia tumekamata kutoka kwao pikipiki ambazo wameziiba kutoka kwenye maeneo tofauti tatu. Ya kwanza ni namba Z 108 MS, hii ni TVS. Pikipiki ya pili ni Vespa yenye namba Z 312 GY na pikipiki ya tatu ni aina ya Click, hii ina rangi nyeupe, lakini tulikuta imeshabanduliwa namba. Kwa hiyo tunafanya juhudi za kupata namba yake na mmiliki kupitia mamlaka ya utoaji wa leseni kwa maana ya ZRA.